Yule ambaye anayekwenda kwa shetani aka Yunus kwa watu ambao hawaelewi,
Ambaye kuelekeza kwenda ndugu yangu, sababu ambazo za mwenye kutubu
akizungumziwa nyayo pia hatusahau na kuzungumzia
kuhusiana na leo hii kuangalia albamu ambayo inayorekebisha
baada ya kwenda
uamini ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anayeweza kufanya isipokuwa ni kwa matashi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye
Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu ta'ala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullih walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kalamullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Allahumma amin. Wapenzi watazamaji wetu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Alwaqafatu Tarbawiya fi Alquran Alkarim. Tulizungumza katika halaka zilizopita juu ya maana ya tauba, kisha tukazungumzia baada ya kujua maana ya tauba tukazungumza shurutu tauba, masharti ya kutubia, na kisha tukazungumzia pia baada ya masharti ya kutubia tukazungumza sababu ambazo zimefanya tauba iwe ni wajib, na tukazungumza pia umuhimu wa tauba, na tukasimamia katika kuzungumzia matunda ya mtu ambaye mwenye kutubia. Ndugu yangu katika imani, kwanza kabisa kabla hatujaendelea, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukutana tena mimi na wewe katika kipindi chetu hiki. Ndugu yangu katika imani, ni wakati mzuri, ni fursa nzuri kwako wewe kuweza kukaa ukasikiliza na ukafuatilia vizuri kwa makini kabisa, ili uweze kufaidika na kunufaika manufaa ambayo utaweza kuwafaidisha pia na watu wengine. Ndugu yangu katika imani, kumbuka ya kwamba hii ni neema uliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua wewe, akakufanya kuwa ni Muislamu, akakufanya kuwa ndani ya umo katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jitahidi kufanya yale ambayo yani siku ya kiyama utastahiki kuwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu katika imani, jaribu kuitumia fursa ya maisha uliyokuwa nayo, uhai uliokuwa nao, kwa sababu yote yanayopita duniani ni mtihani juu yako. Ndugu yangu katika imani, tukirudi katika aya yetu tuliyoanzia kusema jana, tukaisimamia na mihadhara iliyopita, tulisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli. Sasa tukawa tunaizungumza tauba ya kweli ni ipi, ili tuweze kuzilea nyoyo zetu juu ya kuifuata haki na juu ya kuwa na mazoea ya kuyakubali makosa na kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, kabla tujaingia na kuendelea katika mada yetu ya matunda ya mwenye kutubia, nikuombe pia nikukumbushe kwamba usisahau kuwa makini. Usisahau kuwa makini wakati tukizungumza katika kuandika baadhi ya vitu ambavyo unaviona vina faida, au kusikiliza tu ili uweze kupata maalumati, uweze kupata knowledge, ili uweze kupata faida ambazo zitakufaa wewe na Waislamu wengine. Ndugu yangu katika imani, wakati tulipokuwa tukizungumza matunda ya tauba, tulisimamia katika jambo la kwanza kabisa, tukasema mtu mwenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa matunda anayoyapata ni kwamba yeye anakuwa ametekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kutekeleza kwake amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anafaidika, ananufaika na mambo yafuatayo. Kwanza tukasema anakuwa amejipatia imani iliyokamilika ndani ya moyo wake. Tukazungumza swala linalohusu imani, tukasema mwanadamu ambaye imani yake imekamilika, huyo tayari anastahiki kupata mafanikio ya kupata pepo katika akhera. Kisha jambo lingine ambalo anafaidika nalo baada ya kuwa amepata imani, umeona, ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari anakuwa na uwezo wa kushukuru zile neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ndugu yangu katika imani, unapokuwa na imani kwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, ndio inakuwa ni sababu yako wewe ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ule mlango wa tauba aliyokufungulia, ukaweza kunufaika nao ule mlango wa tauba, ndugu yangu katika imani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi kwamba yoyote mwenye kumshukuru akashukuru akazishukuru neema zake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzidishia. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya kukubali tauba, ya kukubali kumwelekea Mwenyezi Mungu, kutubia madhambi yetu, ili tuweze kupata zaidi na zaidi katika neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ndugu yangu katika imani, watu wengi wameghafilika na hasa swala hili la kumshukuru Allah. Kumshukuru Mwenyezi Mungu tu sio kwamba wewe ule na unywe ulale kisha useme alhamdulillah. La, hapana, sio kumshukuru Mwenyezi Mungu huko. Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna kuzungumzwa hapa, sio kumshukuru kwamba tayari kwamba mimi bwana namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, Mungu kanipa hivi basi kwamba imetosha kuwa hivyo. Hapana. Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu yeye ndio rehma kwa ulimwengu wote, katufundisha ni namna gani yeye alivyokuwa akimshukuru Mwenyezi Mungu. Ewe ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasimama usiku. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasimama usiku akiswali mpaka miguu yake inavimba. Mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kulingana na vile alivyokuwa akimpenda mumewe, alivyokuwa akimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akimuonea huruma sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akawa anamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini unajichokesha? Kwa nini unapata taabu? Kwa nini unasimama sana usiku? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusamehe yale madhambi yako yaliyopita na yale ambayo huenda labda pengine kama itatokea uyafanye, Mwenyezi Mungu ameshakusamehe. Kwa nini unapata shida? Angalia majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamjibu Bibi Aisha kumwambia, ya Aisha, ewe mke wangu, ewe Aisha, ewe kipenzi changu, ala tuhibbina an akuna abdan shakura, je, wewe haupendi mimi niwe ni mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu? Ala tuhibbina an akuna abdan shakura, haupendi mimi niwe ni mwanadamu mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu? Maana yake nini? Bimaana anna shukra, kwamba kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laysa mujarrad qawli alhamdulillah, sio tu kusema kwamba alhamdulillah. Hapana ndugu zangu, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutenda. Unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unafanya ibada, unayatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha. Sio Mwenyezi Mungu amekuneemesha, amekupa neema ya macho, unaangalia, unaona, kakupa neema ya miguu, unatembea, kakupa neema ya mikono, unaweza ukakunja mkono, ukanyosha, ukapokea kitu, ukatoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema ya masikio, unasikia. Ndugu zangu, vyote hivi Mwenyezi Mungu ametupatia bure, tena hakusimamia hapo, katupa wasail, vitu ambavyo vinavyotufanya sisi tuweze kuishi. Anaturuzuku, katupa mashamba, katupa mazao, tunapanda, tunalima, tunavuna vitu mbalimbali, kwamba iwe wewe yote hayo Mwenyezi Mungu anayokupa, basi kwamba uwe unasema alhamdulillah, basi natosha, na wala usitekeleze kufanya ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha. Wewe bado haujafikia daraja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ewe ndugu yangu katika imani, angalia tu matibabu madogo ambayo unayofanya wewe hospitalini. Ukitaka kwenda hospitali zile za VIP ama hospitali za kawaida, kwenda kuonana na dokta peke yake lazima ulipe pesa. Kuonana naye mtu ambaye ni mwanadamu Amepewa ilmu kidogo, kwenda kuonana naye ili kumweleza matatizo yako wewe, lazima ulipe pesa. Bado hapo vipimo, bado hujaandikiwa dawa, vyote hivyo ni lazima ununue, ulipe pesa zako. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakupa macho, neema kubwa ndugu zangu katika imani. Neema hii hakuna anayejua isipokuwa yule ambaye hana macho. Kakupa usikivu wa kusikia, neema hii hakuna anayejua isipokuwa yule ambaye asiyesikia. Mwenyezi Mungu kakupa miguu, unatembea, miguu safi, unakimbia, unafanya shughuli zako. Hakuna mtu asiyejua neema ya miguu isipokuwa yule ambaye asiyekuwa nayo. Kisha unatosheka kweli na kulala na kutoka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, huu sio ubinadamu. Mwanadamu ni mwingi wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tuwe ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa unapokuwa umetubia, kwa kule kutubia kwanza umepata imani iliyokamilika katika moyo wako. Baada ya kupata imani iliyokamilika, unahesabika ni miongoni mwa wanadamu wenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tujitahidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kumshukuru Mwenyezi Mungu sio kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulimi tu. Unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu kwa vitendo. Utende ndugu yangu katika imani, umwabudu Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana dhambi, lakini yale yote anayoyafanya ni kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amemuongoza kuifuata njia ya haki na amemchagua katika mabilioni na mabilioni ya watu duniani yeye kuwa ni mtume. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua katika watu wengi akatufanya kuwa ni Waislamu. Wallah, Mwenyezi Mungu ametufanya kuwa ni Waislamu ndugu yangu. Hakukufanya wewe ni majusi wa kuabudu moto. Hakukufanya wewe ni katika makundi mengine wanaoabudu ng'ombe. Mwenyezi Mungu hakuacha kukufanya wewe ukawa ni miongoni mwa wanaoabudu tupu za watu. Mwenyezi Mungu akirimu masikio yenu ndugu zangu. Kuna watu wanaabudu mawe, kuna watu wanaabudu makaburi. Mtu amekufa, Mtu amekufa, yule mtu anayekufa anakuhitaji wewe uliyekuwa hai ndio umuombee dua, na sio wewe ndio umuombe yeye akunufaishe ama kudhurishe wewe. Ewe ndugu yangu katika imani, watu wengi wanaabudu masanamu, wanaabudu makaburi. Ukienda kwenye kaburi la Sheikh Abdul Qadir Jailan unakuta wafuasi, yani yeye yuko tayari mwenyewe anaenda shairillah Sheikh Abdul Qadir na nini nini, unakwenda unamuomba, tumekuja tuna hivi tuna hivi. Yote haya ndugu zangu katika imani ni fitna, ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu ametupatia. Wewe Mungu akakuongoza ukawa Muislamu safi, ukajua anayestahiki kuombwa, anayestahiki kudhuru, anayestahiki kunufaisha ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekupa neema hiyo, unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu. Na si kumshukuru Mwenyezi Mungu basi ni kulala na kunywa na kuishi tu, ni kuifanya ibada. Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Aisha, ya Aisha, ala tuhibbina an akuna abdan shakura, wewe hutaki mimi niwe ni mwanadamu mwenye shukurani? Ndugu yangu katika imani, kumshukuru Mwenyezi Mungu kuna matunda mengi sana. Miongoni mwa matunda ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mungu anakuzidishia kile ambacho alichokupa, Mungu anakuongezea. Ndugu yangu katika imani, tujitahidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tujitahidi sana kufanya ibada, ibada za usiku, hata kama hatuwezi kusimama kama Mtume alayhi salatu wassalam, lakini tujitahidi ndani ya uwezo wetu, tusimame usiku tuswali, tumuombe Mwenyezi Mungu sana, tutekeleze ibada, ibada ambazo tunaziweza. Kuna ibada ambazo watu wengi hawaziwezi, kama ibada za kutoa zaka. Kuna maskini ni wengi, kama huwezi kutoa zaka basi zaka inakuwa si wajibu kwako wewe. Kama huwezi kwenda Maka kuhiji, hauna uwezo, na Mwenyezi Mungu anaona kweli hauna uwezo, si wajibu kwako wewe. Lakini ibada ya swala, ndugu zangu katika imani, hiyo ibada ni wajibu kwako wewe, na ujue kwamba kwa kutekeleza kwako ibada, kwa kukubali kwamba wewe ni mtumwa, wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, basi hiyo yatosha kuwa ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajibu ndugu yangu katika imani tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vitendo.
Mfano ni kama vile wewe unapokuwa na mtoto wako, Mwenyezi Mungu amekuruzuku mtoto sawa sawa wa kike ama wa kiume, amekuwa mkubwa mashallah, nawe unamhimilia kila kitu, unanunua chakula, unamnunulia mahitaji yake, nguo za kuvaa na vitu vingine. Ikawa yule mtoto anaishia kukwambia baba asante, thank you daddy, Shukrani ya abati. Unasema hivyo, yule mtoto anasema nakushukuru wewe hivyo. Baada ya hapo unapomwambia ya Suleiman, ya Muhammad, ya Aisha, nenda kanichukulie maji ya kunywa uniletee, alafu akakwambia baba mimi nina kazi, nenda na wewe, kwani wewe si una miguu? Hayo ni majibu ya watoto wengi wa kisasa. Mwenyezi Mungu atustiri, ni mtihani na hayo ni mapungufu ya tarbia kwa yule mtoto kwa wazazi wake. Mwenyezi Mungu atujalie watoto wetu waweze kuongoka, waweze kuwajua wazazi wao, waweze kuwaheshimu wazazi wao, na waweze kufanya taa ya kuwatii wazazi wawili kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka ndugu yangu katika imani, yule mtoto anapokujibu hivyo, daddy mimi nimechoka, I'm tired daddy, nimechoka, ya abi ana taaban, yani nimechoka mimi. Wewe kama wewe mzazi unaimuhimilia yule mtoto, unamnunulia mahitaji yake, unamtimizia kila kitu, unamlipia school fees, ada ya shule unamlipia, wewe utajisikiaje katika moyo wake? Utasema thank you my daughter, eh? Utasema asante sana mwanangu, sasa mtoto wangu si mchezo, anajua kujibu kweli yani. Utakuwa unakaa unamzungumzia mtoto wako kwamba mashallah ni mtoto mzuri, ni mtoto mwema, si ndio? La, al-aqlu salim, akili ya sawa sawa haiwezi kumshukuru yule mtoto na kumsifu kwamba kile alichokifanya ni kizuri, bali kwa kile alichokifanya anapata madhambi yule mtoto, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala taqul lahuma uffin, na wala Mwenyezi Mungu amemkataza mtoto asithubutu kumwambia mzazi wake kwamba ufi. Wanasema ni kalima min akhaffi alkalimat, ni katika maneno ambayo ni katika maneno ambayo yani ni madogo, yani kwa mwanadamu ni vyepesi sana kuyasema. Mwenyezi Mungu kwa hilo neno akalikataza, akasema usithubutu kusema hivyo. Bimaana ikiwa kuna neno kubwa ndio kabisa ni haramu. Je, utasema yule mtoto aliyekwambia vile anashukuru kile, anakushukuru kwa vile unavyomfanyia? Jawabu ni kwamba hapana. Mtoto anapokujibu baba na wewe nenda, kwani wewe si una miguu? Alafu baba mbona unapenda kunitumatuma, kwani wengine hawaoni? Anapokujibu hivyo yule mtoto, basi ujue yule hakuheshimu, ujue mtoto hana adabu, na kwa kufanya vile pia anaandikiwa dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Na pia kwa kufanya hivyo pia nawahusia vijana wenzangu, nawahusia watoto pia kama wananisikiliza, kwamba pepo ya mtoto iko chini ya nyayo ya mzazi wake. Bimaana fanya ibada unavyofanya ibada wewe, mwabudu Mwenyezi Mungu unavyomwabudu wewe, lakini kama mzazi wako haumheshimu, kama mzazi wako humfanyii wema, basi ujue ni sifuri. Mwenyezi Mungu anasemaje? Waqadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Mwenyezi Mungu amekutanisha ibada ya Mwenyezi Mungu na kuwafanyia wema wazazi wawili. Bimaana unapoacha kimoja katika hivi viwili, ukaswali sana lakini wazazi ukawa unaona ni watu wa kawaida tu, wanakula bila kunawa, hawana thamani yoyote, ni wao na watu wengine ni sawa kwako wewe, basi ujue ni sifuri, hamna lolote. Haya, watii wazazi wako unavyojua wewe, wafanyie kila kitu, wafanyie kila kitu, lakini ujue ikiwa haumwabudu Mwenyezi Mungu ni sifuri. Kwa hiyo ni lazima uwe ni mtu wasati, kati kwa kati. Baba mama wape haki zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpe haki zake ili uweze kufaulu wewe. Ewe ndugu yangu katika imani, tujitahidi sana kuwatii wazazi wetu, kwa sababu katika kuwatii wazazi ndio siri ya mafanikio kwetu sisi kama watoto. Na kitu kingine hapa kuna wakfa nikumbushe wewe ndugu yangu uliyeghafilika. Kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachukua wazazi wao, wameondoka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipotufundisha namna ya kuwaombea dua pindi wanapokufa, waqul rabbi ighfir lahuma, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Mwenyezi Mungu ametufundisha dua ya kuwaombea wazazi wetu wawili pale aliposema kwamba ewe Mwenyezi Mungu warehemu wazazi wangu, warehemu wazazi wangu kama walivyonirehemu mimi, wakanihurumia mimi nilivyokuwa ni mdogo. Dua hiyo Mwenyezi Mungu hakuipangia muda maalum wa kuisema wewe kuwaombea wazazi wako. Wallah, kuna watu ndugu zangu tunakosa heshima kabisa kabisa, hatuheshimu wazazi wetu. Yaani mzazi wako amekufa, baada ya kufariki unasubiria kila inapofika mfungo mosi, yani sikukuu ya Eidul Fitr, alafu ndio sasa unakaa sasa unawasha mwenyewe udi wako, kama ndo udi kama ndo nini, alafu unanyanyua mikono unaombea dua wazazi wako mwaka baada ya mwaka. Hivi kweli ndugu zangu, hivi kweli huko ni kushukuru kwa neema? Huko ni kukubali ile ihsani wazazi wako waliokufanyia? La wallah, la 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 wallah, hapana ndugu zangu. Laiti kama baba yako angekuwa anakununulia nguo mwaka mpaka mwaka baada ya mwaka, basi wewe usingekuwa ukawa ni mzuri, ukawa uko safi, ukawa mtanashati, ukawa handsome, ukawa na nini na vitu vingine. La, kama baba yako asingekuwa anakuemelea, anakununulia chakula, anakulisha kila siku, basi usingekuwa. Sasa wewe kwa nini unamwombea dua? Unamwombea dua mzazi wako ambaye ameshatangulia mbele za haki, unamwombea dua mwaka baada ya mwaka. Hivi kweli huko ni kushukuru? Huko ni kushukuru zile ihsani ambazo wazazi wako walikufanyia? Ifikie kipindi ndugu zangu, vitu vingine pia tuwe tunavipima kwa akili zetu. Wallahi tuvipime kwa akili zetu. Hiyo sio ihsan. Mzazi kila siku anakuogesha, anakufulia nguo, anakufulia nguo, anakupikia chakula, baba anakwenda anatafuta riziki anakuletea, unapokea, unakula, unashiba. Haya, anakupeleka shule, amekulipia school fees, amekufanyia kila kitu, mashallah, alhamdulillah. Yani wewe shukrani yako baada ya kuondoka umuombee dua mwaka mpaka mwaka. La la la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuamrisha hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha waqul rabbirhamhuma waqul al-amru yaqtadhi al-wujub. Hiyo ni wajibu wewe useme. Ni wajibu ndugu yangu katika imani useme, umuombee dua mzazi wako. Sasa umuombee wakati gani? All time, wakati wote wewe sema. Wakati wa swala, swala tano usimsahau mzazi wako muombea. Wakati unapokaa usisahau, unaendesha gari yako usisahau, uko darasani usisahau. Maneno machache, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu mzazi wangu kama alivyokuwa akinihurumia nikiwa mdogo. Basi taklifa zingine sio ukusanye watu, uweke upike mawali, uweke mahitma, uweke manini, yote yote kwa mwaka mara moja tu. Huko ni kukosa adabu na kukosa heshima na kutoka kuikubali ihsani wazazi wako waliokufanyia wewe. Wallahi ni kukosa heshima ndugu zangu. Kwa hiyo tujitahidi tukubali zile ihsani za wazazi wetu. Turudi sasa. Sasa mzazi wewe ile kazi uliyoifanya kumfanyia yule mtoto wako, alafu mwambie mwanangu kaniletee kitu fulani, akwambie na wewe kwenda wewe kwani si una miguu, wewe utajisikiaje? Sasa turudi sasa, wewe hapa ulipo si ndio mzazi, vile utakavyojisikia kwa mtoto wako, twende sasa kwa Mwenyezi Mungu. Vyote hivyo alivyokupa, kakupa riziki, kakupa nini, vyote ambavyo alivyokupa wewe, alafu akwambie bwana wewe utakaposikia hayya ala salah, hayya ala alfalah, qad qamati salatu, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anakuambia unaposikia hayo maneno, basi acha kazi zako zote, ziache, nenda kwanza itika wito msikitini, swali sijida zako mbili, sijida zako nne, sijida zako tatu, alafu rudi kwenye kazi yako uendelee. Jamani, hapo kuna ubaya gani? Ni muda gani uliopoteza wewe? Ni biashara gani ambayo itakupa hasara kwa muda wa dakika 5 tu ambazo unakwenda kujibu wito wa Mwenyezi Mungu alafu urudi. Angalia Mungu vile anavyotupenda, kisha sema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Jamani, swali kimalizika, haya Mimi sina neno, rudini kwenye ibada zenu, rudini kwenye nani, kwenye biashara zenu, endeleeni na kazi zenu. Maal asaf, pamoja na masikitiko, katika maofisi mengi sana unakuta watu wanafanya kazi maofisini, wizara ya elimu, wizara ya afya, wizara sijui ya nini, wizara ya nini, wizara ya nini. Lakini inapotolewa adhana kwamba hakuna nidhamu ya kwenda kuswali, na hata kama pengine kuna nidhamu ya kuswali, mtu anajifungia ofisini, anafungua kompyuta yake, anaanza kucheza game yake ya Zoom, kama game yake ya karata, kama ni game ya nini. Kwa hiyo muda unakwenda tu, badala ya kwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anautumia ule muda kwenda kupoteza. Sio hivyo tu, yani mtu yuko tayari apoteze muda kwa ajili ya vitu vingine tu, lakini asiende kuswali. Ndugu zangu katika imani, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Vitu alivyotupa ni vingi. Je, hivi tunavyomfanyia Mungu ndio kweli ndio shukurani ambayo tunayotakiwa tumfanyie Mwenyezi Mungu? Sio shukurani, ndugu zangu katika imani. Sasa tunapokwenda tukaelekea tauba, tukamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, tukayakubali makosa yetu, basi kufanya hivyo tu ni miongoni mwa kuishukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, miongoni mwa matunda ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayotokana na mtu kuikubali tauba, kwamba yeye anakuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Kisha ndugu yangu katika imani, unapokuwa ni miongoni mwa watu wa peponi, unakuwa ni katika wale ambao walioridhiwa na Mwenyezi Mungu. Mungu anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu wakafanya mambo mema, ulaika khairul bariya, hao ndio waja bora, waja wazuri, waja ambao wanaofanya mambo ambayo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Jazaohum inda rabbihim jannat, malipo yao siku ya kiyama ni pepo. Khalidina fiha, wataishi humo. Tajri min tahti al-anhar, Mungu anaisifu pepo inapita chini yake mito. Angalia, asema radhiyallahu anhum, wamemridhia Mwenyezi Mungu, waradhu anhu, na yani Mwenyezi Mungu amewaridhia na wao pia wakaridhika kwa vile alivyowapa Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni watu wenye kutubia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni sisi ni watu wenye kushukuru neema za Mwenyezi Mungu. Kwa haya machache ndugu zangu, usibanduke kwenye TV yako, tukutane tena katika kipindi kitakachokuja. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sababu ambazo
Kuwa na moyo mgumu, kuwa na moyo ambao hauko tayari kupokea mawaidha.
kwa watu hawaelewi, yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani aka Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
Hakuna mwanadamu ambaye anayeweza kubadilika isipokuwa matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anakwenda kwenda ndugu yangu sababu ambazo kuwa na moyo mgumu.
Tunazungumzia kuhusiana na
Leo hii
pia hatumsahau na tiba ambayo kwenda
kuangalia ambayo inayorekebisha, inayokiza,
uamini ya kwamba
Mtume alayhi salatu.